Happy Sabbath wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya hii leo tarehe 5 mwezi ni wa 10 mwaka 2024. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ninashukuru kwa hiyo support ambayo mnazidi kunipea. Tafadhali zidi kushare content zetu ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Ikiwa imesalia siku chache ili wabunge waweze kupiga kura ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024, wabunge watano kutoka upande wa Mlima Kenya miongoni mwa wale ambao waliweza kutia sahihi kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wameweza kubadilisha msimamo na kusema kwamba hawataweza kupiga kura ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Just imagine, wabunge wengi sana kutoka upande wa Mlima Kenya waliweza kusupport kwamba Gachagua aondoke mamlakani, ang'atuliwe mamlakani, wakatia signature. Siku chache baada ya mswada wa kumuondoa Riggy G kuwasilishwa bungeni, ikiwa imesalia siku mbili tatu tuingie siku ya Jumanne, siku ya mwisho ya kupiga kura kutoka kule bungeni, wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wako kwenye harakati za kusema kwamba wao hawataki kuhusika kwenye mchakato wa kumuondoa Riggy G mamlakani. William Ruto alianzisha vita, wabunge wakadhani kwamba wakimuondoa Riggy G mamlakani ndipo watapata amani kutoka upande wa Mlima Kenya. Imebidi wameanza kubadilisha msimamo. Sasa hivi wameweza kujionea aibu. William Ruto mwenye alikuwa amewadanganya, amewapea pesa, yuko tu State House ana watch. And let me tell you, hivi vita vya William Ruto na Rigathi Gachagua vitasababisha hii serikali 2027 iweze kwenda nyumbani. Rigathi Gachagua asipoondolewa mamlakani sasa hivi, William Ruto is going now. Trust me. So wabunge hawa watano kutoka upande wa Mlima Kenya, ninataka niweze kukuwekea kanda zao, alafu mmoja ameweza kutoa barua kwenye mitandao ya kijamii nikusomee, kisha nikuelezee sababu ambazo zimeweza kuwafanya hawa wabunge watano miongoni mwa wale wabunge 291 ambao waliweza kutoa signatures zao kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Nikueleze ni sababu gani hizi ambazo zimefanya wao kubadilisha msimamo. Mbunge wa kwanza, yani women rep ama mbunge wa kwanza ni women rep wa kaunti ya Nyeri, nyumbani kwake Rigathi Gachagua, mwenye anaitwa Rehab Mukami. Rehab Mukami anasema eti kwamba ameangalia tofauti ambazo zimeweza kutokea kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, wote wawili wanaweza wakakalishwa chini wazitatue. Kwa hivyo haoni sababu ya Riggy G kuondolewa mamlakani. Tetu MP mwenye anaitwa Geoffrey Wandeto, yeye anasema kwamba hataki kuweza kuhusika kumchukua Rigathi Gachagua nyumbani. Kieni MP mwenye anaitwa Njoroge wa Maina anasema kwamba ameweza kusikiliza ground na haitaki Gachagua aende nyumbani. Kwa hivyo hataki kuhusika kukuwa miongoni mwa wale ambao wanamchukua Rigathi Gachagua nyumbani. Tuko na Gilgil MP mwenye anaitwa Martha Wangari amesema kwamba the grounds for moving Rigathi Gachagua from power are weak. Sababu za kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni hazina nguvu. In short, anasema kwamba zile sababu hazina nguvu. Alafu kuna Embu Women Rep mwenye anaitwa Pamela Njoki, yeye ameweza kuandika barua kwenye mitandao ya kijamii, barua ambayo nitakusomea. Kwanza kabisa tuweze kuwasikiliza hao wanne ambao nimeweza kukutajia, alafu nikusomee ujumbe wake Pamela Njoki tuweze kuona sababu ambazo zimewafanya wao kuamua kubadilisha msimamo.
Nimesema mimi kama Kaguchia, mjumbe wa Mukurweini, sitaunga mkono ile mjadala ya kumwangusha na kumtoa kazi Rigathi Gachagua, our deputy president. Na nimesema ya kwamba mimi sitaondoka bungeni na sitapiga ile ya kuabstain. Mimi nitapiga kura ya no na nitaangusha ule mswada. Ile ugomvi ambayo inaweza kuwa katikati yao, waweze kukaa chini, waongee na wasikizane. Kama wanataka kuita wazee kama vile walivyoita Olusegun Obasanjo akuja aweze kutafuta uwiano kati ya rais na Raila Odinga. Kama wanataka kumuita Museveni vilivyo walivyofanya wakati Raila Odinga walikuwa na mgogoro na Rais Ruto, wafanye vile, walete viongozi wa kimataifa waweze kusaidia kuwe na uwiano mwema kati ya rais na naibu wake, lakini wasimtoe.
And as representatives of the people, I think it behoves upon us to listen to our people and do what they have asked us. So on Tuesday, myself, as Geoffrey Wandeto, Member of Parliament for Tetu, I will be voting no. I will be voting no on the motion to impeach the Deputy President of the Republic of Kenya. And whatever issues we have with the Deputy President, we feel those issues are issues that people can sit down and they can be resolved. We do not see anything. We do not see anything that cannot be resolved through dialogue and discussions.
Na mimi nikaona after soul searching na after kusoma hiyo kitu yote, nikaona our deputy president, hii ni kitu wanaweza kaa chini na president wetu wajadiliane, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Na kwa hivyo ndio sababu nimekuja na tumewasikiza, nimeshinda the whole day nikisikiza ground, na watu wa Nyeri wamesema deputy president hawataki atolewe. Na unajua ile kitu ninasema, unajua huyo ni mtoto wetu, na mimi nikiwa mama county nimesema watoto hata wakikosana wakae chini wajadiliane, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko sisi wote.
Sisi tulichagua hii serikali, tulipenda William Ruto wakiwa na Gachagua, na tumeangalia hata ile mambo imesomwa pale, haikuwa mambo ambayo iko na uzito wa kufanya mtu atolewe kwa ofisi. Haina hiyo uzito ya kufanya utimuliwe kwa ofisi. Hiyo tumekataa. Na mimi nataka Kiptangwanyi niwaulize wale ambao wanasema kama mimi tusimame na Deputy President Rigathi Gachagua, nataka nione na mkono. Nataka nione na mkono. Mnasema Riggy G awachwe. Riggy G atiganwo nake.
Katika taifa letu la Kenya mambo ni mengi, masaa ndio machache. Unanielewa? So hao ni wabunge ambao walikuwa wametia signatures kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wamefika ghafla wamebadilisha. Je, ni kipi ambacho kiliwafanya wao kubadilisha? Hilo tutaliangazia. Mbunge wa tano ni women rep wa Embu mwenye anaitwa Pamela Njoki. Yeye akaweza kutoa ujumbe mzito kwenye mitandao ya kijamii, akaandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Official statement from Honorable Pamela Njoki Njeru, double N, Women Representative, Embu County on Wednesday, 2nd October 2024. Dear Embu County constituents, I would like to address recent concerns regarding my decision to append my signature to the impeachment motion against the Deputy President Rigathi Gachagua. It is important to clarify that signing the motion is not the same as casting a vote. My signature was simply to ensure that the democratic process is respected and that the motion can be tabled for the debate in the National Assembly. As a legislator, I believe in giving every matter its due process and hearing. After careful reflection and serious consultation with my constituents, be assured that my conscience and your voice as Embu people will guide me to vote wisely in accordance to your wish when the motion is tabled on Tuesday, date 8 October 2024. Let it be clear, my priority is and always will be to work for the betterment of our community, and this decision is grounded in the best interest of Embu and the country at large. So watu wa Embu walikuwa wanasema nini? Uliweza kuona siku ya Ijumaa public participation, watu wa Embu walikataa Riggy G asiende nyumbani. Kama Riggy G anaenda, waende na William Ruto. So Pamela Njoki anatueleza kwamba yeye atasikiliza kile ambacho ground inasema, na ground inasema kwamba Riggy G asiende, Riggy G akienda waende na William Ruto. So wabunge watano miongoni mwa wale wabunge 291 ambao waliweza kutoa signatures zao kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wameweza kubadilisha msimamo, na wengine tena zaidi wanazidi kubadilisha misimamo. Trust me, ikifika Tuesday sio mchezo. What are the reasons as to why Pamela Njoki, Geoffrey Wandeto, Njoroge Maina, Rehab Mukami pamoja na Martha Wangari waliweza kubadilisha msimamo wao? Kabla tujaweza kuangalia hizo sababu, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Reason number one ambayo imeweza kufanya hawa wabunge kubadilisha msimamo, it is because of hostile ground. It is because of hostile ground. As we speak, wabunge hawa hata kuenda kwenye constituency zao ni vigumu. So wananchi wa Mlima Kenya wanawaona kwamba wao ni wasaliti. Ili kuweza kunusuru maisha yao, wabunge hawa hawawezi wakaenda ground. Je, siku ya Ijumaa, siku ya public participation, uliweza kuona Kimani Ichungwah akiwa Mount Kenya kweli? Si amejificha Nairobi? Si uliweza kuona Eric Wamumbi aliweza kuonekana tu hivi akakimbizwa? Si uliweza kuona Betty Maina aliweza kuonekana hivi akiwa na forms za kujaza Riggy G aende nyumbani? Si alikimbizwa? It is because of the hostile ground wameamua kubadilisha msimamo. Ukitaka kuamini kile ambacho ninakwambia kwamba the ground is hostile, angalia ikanda ya Betty Maina jinsi ambavyo aliweza kukimbizwa, ndiposa uweze kuamini kwamba the ground is hostile against those MPs who signed an impeachment motion against Rigathi Gachagua. So because of the hostile ground ndio iliweza kwa ama ndio imeweza kuwafanya hawa wabunge wameanza kubadilisha misimamo because na wao wanataka kuenda makwao. Wasipoenda makwao wataona kama watu ambao walipigwa kura wakaenda kuishi Nairobi. Kwa hivyo kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kuunda urafiki na wananchi, kuambia kwamba tuliteleza lakini tumerudi nyumbani. Reason number 2 ambayo ilifanya hawa wabunge kuweza kubadilisha msimamo, it is because of 2027 elections, 2027 politics. Kwa sababu ya siasa za mwaka 2027 ndizo ziliweza kuchochea hawa wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kuamua kwamba watabadilisha msimamo wao, kwa sababu kipindi cha public participation wananchi walikuwa wanaimba hivi: no Rigathi, no Ruto, no Rigathi, no Mount Kenya MPs. Na wao wameonja hichi kiti cha ubunge, wamegundua ni kizuri, wanapata allowances, wanapata mshahara, wananunua nyumba mzuri, wananunua magari mzuri. Hawataki kupoteza hicho kiti. Wamegundua kwamba in short Riggy G ameweza kuchukua mizizi upande wa Mlima Kenya, ili wao kama 2027 waweze kurejeshwa bungeni ni kusimama sasa na Rigathi Gachagua, and that's why wameamua kusema kwamba hawataweza kupiga kura ya kumuondoa Riggy G Tuesday. It is because of 2027 politics. Trust me, if Rigathi Gachagua resigns today, or if Rigathi Gachagua is impeached today, and by any chance aweze kuunda chama, trust me, wale wabunge wote ambao watakuwa nje ya chama cha Rigathi Gachagua 2027 wataenda nyumbani. So na wao wameona kwamba kama 2027 wanataka hicho kiti cha MP, wengine wanataka kiti cha women rep, waweze kusalia pale pale kwenye hiyo nafasi. So kitu ni kufanya hivi, kusema kwamba hawataki Rigathi Gachagua aweze kwenda nyumbani, na waliweza kukosea kutia signature. Reason number 3 ambayo imeweza kuwafanya hawa wabunge kuamua kuomba msamaha ni kwa sababu majina yao yaliweza kusomwa bungeni kipindi ambapo mswada uliweza kufikishwa bungeni naye Mwengi Mutuse. Najua waliweza kudanganywa kwamba utatia signature tuweze kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, but hawataweza kujua kama ni wewe uliweza kutia signature. Because now niambie kitu ambacho kimeweza kufanywa in a secret way, wananchi hawawezi wakajua, because there are some of the MPs wenye hawakuweza kusign. Wengine kutoka upande wa Mlima Kenya wangejitetea kwamba mimi sikusign, ili hali aliweza kusign, lakini kwa sababu majina yao yaliweza kusomwa kule bungeni na wakajulikana kwamba wao ndio waliweza kuunga Rigathi Gachagua waweza kuondolewa mamlakani, waliona aibu kwamba wengine wao wamekuwa marafiki wa Rigathi Gachagua na sasa hivi wanamsaliti. The likes of Sabina Chege. Sabina Chege amekuwa akitembea na Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya. People were astonished when Sabina Chege name was mentioned, called in parliament that she has signed an impeachment motion. So kwa sababu majina yao yaliweza kusoma bungeni, sasa wamekuwa victimized, wameweza kuonwa kama wasaliti, wameweza kuonwa kama adui wa Mlima Kenya. Kitu ambacho watafanya ni kubadilisha msimamo. And ladies and gentlemen, expect more MPs from Mount Kenya to change their stand. Hii leo, kesho Jumapili na Jumatatu. You will thank me later. What is your take? See you in the next video. My name is Mr. Eagle Ezra. God bless you. Asanteni sana kwa hiyo support yenu. Sitaweza kuichukulia ama kuweza kuidharau hiyo support yenu. Mubarikiwe.